Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati mwingine mzuri kabisa na siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake matakatifu. Majina yangu Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Nakusalimia kwa jina la Yesu, mtu wa Mungu mahali ulipo. Ninakuletea neno la siku katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Promover Online TV. Tunacho kipindi cha neno la siku, lakini pia kupitia mtu wa habari njema Online TV unaweza ukanipata katika channel hizi zote mbili. Neno letu la siku ya leo linasema kutembea katika mbingu zilizo wazi. Kutembea katika mbingu zilizo wazi. Hili ndilo neno letu la siku ya leo. Mbingu ni kitu gani? Na ni muhimu sana kuelewa kabla hatujaenda mbali zaidi maana halisi ya mbingu. Mtu anaposema mbingu ana maana gani? Mbingu ana maana gani? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8, sura ya kwanza na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Tunaposoma katika uumbaji wa Mungu katika sura hii ya kwanza na huu mstari wa 8, Biblia inasema Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa siku ya pili. Maana yake tunajifunza kitu gani mahali hapa? Neno ambalo nitaka tulitazame ni hii anga na mbingu. Akaliita lile anga mbingu. Aha. Kumbe mbingu maana yake ni anga, na anga maana yake ni mbingu. So tunapozungumza kwa habari ya mbingu, akili yako ianze kuelewa na kufahamu. Tunapozungumza habari ya mbingu, tunazungumza kwa habari ya anga. Anga ni kitu ambacho kiko juu. Biblia inazungumza ya kwamba wakati wa uumbaji wa Mungu akatenga anga na ardhi. Maana yake anga likawa juu na ardhi ikawa chini. Sikiliza mtu wa Mungu, tutapozungumza habari ya anga, hatuzungumzi kwa habari ya mawingu au wingu. Tunazungumza kwa habari ya anga. Anga ni tofauti kabisa na wingu ama mawingu. Ndio maana Biblia ukiendelea kusoma inaeleza ya kwamba katika anga akayatenga maji ya anga na maji ya nchi kavu. Katika maji ya nchi kavu pengine akayakusanya akapaita bahari. Wakati mwingine akapakusanya akaita ziwa, mwingine akaita mto. Maanake ni kwamba ni maji yaliyo chini ya ardhi, lakini yapo maji yaliyo juu ya anga, ambapo sasa katika hayo maji yaliyo juu ya anga ndio tunakutana na mawingu ya mvua. Yaani unaona mawingu ya mvua yananyesha, yananyesha, yananyesha kutoka juu kwenye anga. Mbingu maana yake ni anga. Mbingu, mtu wa Mungu, ina sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza, ina sifa ya kufunguka na ina sifa ya kujifunga. Na katika kufunguka kwake inaweza ikafunguliwa ama ikajifunga automatiki, na inaweza ikafunguliwa ama ikajifungua, na inaweza ikajifunga ama ikafungwa. Kwa hiyo katika mbingu kuna nguvu inayofunga na kuna nguvu inayofungua. Maisha ya mwanadamu yako chini ya mbingu. Maana yake ipo mbingu inayoamua maisha ya mwanadamu. Mbingu ikishafunga, maana yake ni athari kubwa kwa mwanadamu. Mbingu ikifunguka, maana yake ni faida kubwa kwa mwanadamu. Kuna uwezekano wa mwanadamu kutembea katika mbingu iliyo wazi, na kuna uwezekano wa mwanadamu kutembea katika mbingu iliyofungwa. Na watu wengi wanatembea katika mbingu iliyofungwa, na kwa sababu hawaelewi kwa nini kuna mambo yanawapata, kumbe ni kwa sababu mbingu imefungwa. Mbingu ikifungwa, maana yake maisha ya mwanadamu yamefungwa, haki za mwanadamu zimefungwa. Ndiyo maana unaweza ukapitia changamoto nyingi, kumbe mbingu yako imefungwa. Na matatizo mengi ya wanadamu yanawakuta au wanatembea kwenye changamoto kadha wa kadha, kumbe ni kwa sababu mbingu zao zimefungwa. Na mbaya zaidi na hatari zaidi, hawaelewi habari ya mbingu na hawajui kwamba kuna mbingu kufunguka na mbingu kuwa wazi. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni, ametupa neema ya kujifunza somo hili la mbingu, ya kutembea katika mbingu iliyo wazi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujifunze kidogo, mbingu iliyo wazi ni nini, Pastor? Moja, maana ya mbingu iliyo wazi. Mbingu iliyo wazi ni baraka kutoka kwa Mungu. Mbingu iliyo wazi ni baraka kutoka kwa Mungu. Kusoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa 12. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na ule mstari ule wa 12. Ukisoma hapo kuna maneno mazuri yanasema hivi: akamfunulia Bwana hazina yake, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Anasemaje? Atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu wazi. Maana yake nini? Kumbe mbingu iliyo wazi ni baraka katika maisha ya mwanadamu. Mbingu iliyo wazi ni baraka kwenye familia. Mbingu iliyo wazi ni baraka katika huduma. Mbingu iliyo wazi ni baraka kwa watoto wako. Mbingu iliyo wazi ni baraka kwenye mambo yako yote. Anasema atakufunulia hazina nzuri, nayo ni mbingu iliyo wazi. Anasema utakopesha wala utakopa wewe. Haleluya. Kwa mbingu iliyo wazi maana yake ni baraka kutoka kwa Mungu. Atakufunulia. Maana yake mbingu ikifunguka, mtu wa Mungu, maana yake maisha yako yanabarikiwa. Mungu anakufunulia hazina nzuri ya mazuri. Yapo mambo mazuri yaliyofichwa katika mbingu yako. Sasa ili uyapate hayo mambo mazuri, lazima mbingu ifunguke. Ikifunguka mbingu, ndipo utaona hatima yako, utaona baraka zako, utaziona haki zako, utaona nafasi yako. Kuna watu wengi mnatembea na mnafanya kazi miaka nenda rudi, nafasi zenu zimekamiliwa na watu wengine. Hauwezi kuziona nafasi zenu na kuzidai na kuzipambania. Kwa nini? Kwa sababu mbingu imefunga. Mbingu yako ikifunguka, lazima uione nafasi yako iliyokaliwa na watu. Mbingu yako ikifunguka, lazima uwaone hata maadui wanaopambana na wewe. Mbingu yako ikifunguka, lazima ujue chanzo cha tatizo ulilonalo. Mbingu ikifunguka, lazima Mungu akufungue na kuweke huru. Mbingu wazi.
Tamani kutembea katika mbingu wazi. Tamani kutembea, mtu wa Mungu, katika mbingu iliyo wazi. Maisha yako utembee katika mbingu iliyo wazi. Utaona utukufu wa Mungu, utauona uzuri wa Mungu, utaiona hazina nzuri. Hazina maana yake ni package ya vitu vizuri ambavyo Mungu ameviweka katika mbingu yako. Sasa hii package inabeba baraka, baraka ya fedha, baraka ya afya, baraka kwenye kazi, yaani kila eneo unafanikiwa. Maana hii package hazina, amesema atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu iliyo wazi. Maanake katika mbingu iliyo wazi, maanake kunakuwa na package ya mazuri kutoka kwa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana mtu wa Mungu unaweza ukatembea kwenye changamoto miaka nenda rudi, lakini ukija kuijua siri hii na mbingu yako ukaomba mbingu yako ikafunguka. Mbingu ikishafunguka ndio maana unaanza kupata mambo mazuri, likitoka inakuja hili, yaani miujiza kwako inafatana. Kwa nini? Kwa sababu mbingu imefunguka na hazina imefunuliwa. Ile package sasa inaanza kutema yale mazuri, inaanza kutema kama ni mambo, yaani kila eneo wewe unafanikiwa, kibali kinaonekana. Ulikuwa umekataliwa, unashangaa wanaanza kukufuata wakitaka msaada kwako. Walikuwa wanakuona haufai, lakini wanashangaa, unaona sasa wanaanza unakuwa kitu kizuri cha kupendeza na watu wanaanza kukuona, jamii inaanza kukuona. Hiyo ndio mbingu iliyo wazi, mtu wa Mungu. Mbingu kuwa wazi maana yake ni mtiririko wa baraka kuja mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa baraka maana yake ni hazina kutoka mbinguni ambayo inapita kwenye nini? Kwenye mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baraka za Mungu, moja ya baraka anayokupa mtu Mungu ni kukufunulia mbingu. Kwa moja ya baraka ambayo Mungu anakupa katika maisha yako ni kukufunulia mbingu. Kama mbingu haijafunguka, mtu wa Mungu, maana yake baraka kwako ni kazi sana kuzipata. Kwa sababu moja ya baraka, maana mbingu ikifunguka, hiyo ndio inayovuta baraka, hiyo ndio inayoachilia baraka, hiyo ndio inayoachilia uzuri, hiyo ndio inayoachilia mafanikio, hiyo ndio inayoachilia mambo mazuri kwenye maisha yako. Ng'ang'ana kupambana upate baraka hii ya kwanza ya mbingu kufunguliwa, ya mbingu kufunguliwa. Ndio maana ukisoma kwenye nini? Kwenye kitabu cha kwenye hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:12 tunaona kwamba kumbe baraka ni mbingu kufunguliwa. Baraka ni mbingu kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende maana ya pili. Ninazo tafsiri kadhaa hapa, nazo maana kadhaa hapa. Hebu tutembee leo katika maana hizi. Nataka ujue tu mbingu iliyo wazi ni nini? Mbingu iliyo wazi ni nini? Mbili, mbingu kuwa wazi maana yake nini, pastor? Mbingu kuwa wazi ni mtiririko wa kibali, msaada na baraka za Mungu kwako bila kukoma. Mbingu iliyo wazi maana yake ni mtiririko wa kibali kutoka kwa Mungu, mtiririko wa msaada kutoka kwa Mungu, mtiririko wa baraka kutoka kwa Mungu kwenye maisha yako, tena usiokoma. Tunaposema mtiririko, maana yake ni kitu kinachofanyika kila wakati, yaani ni kitu endelevu. Kama ni baraka kila wakati wewe zipo, yaani mtiririko. Kama ni msaada, wewe Mungu anakusaidia tu kila eneo, yaani unasaidiwa kila eneo. Mbingu ikiwa wazi, mtu wa Mungu, maana yake mtiririko wa kibali unaonekana, unakubalika kila eneo. Kila ofisi utakayoingia unakubalika. Kila jamii utakayoingia unakubalika. Kila familia utakayoingia unakubalika. Kila mtu utakayekutana naye unakubalika kwake. Ukikutana na watu wakubwa unakubalika kwao. Utakutana viongozi wazito wakubwa utakubalika kwao. Maana yake kibali kwako kinakuwa ni endelevu, wala hakikomi.
Lakini mbingu ikiwa wazi, mtu wa Mungu, maana yake utakuwa na mtiririko wa msaada kutoka kwa Mungu usiokoma. Maana yake maisha yako yanazungukwa na msaada wa Mungu. Yaani kila jambo unalolifanya wewe haupati shida. Ukiingia kwenye shida, Mungu anaingilia kati kukusaidia. Ukiingia kwenye changamoto, Mungu anatuma malaika wake wanakuja kukusaidia. Ukiingia kwenye tatizo lolote, Mungu anatuma malaika wake wanakuja kukusaidia. Ukiingia kwenye changamoto yoyote, unashangaa kuna watu wametokea wanakusaidia. Yaani bila kujua, mahali ambapo ulikuwa unajua haujui kabisa utamaliza nini changamoto yako, lakini unashangaa kuna watu wanainuka kutoka mahali haujui wametokea wapi, wanasimama kukusaidia. Yaani ulikuwa hujui utamaliza vipi kesi yako, lakini unashangaa kuna mtu anasimama anasema kesi yako itaisha. Ulikuwa hujui utamaliza ni utamalizaje, utapataje fedha za kulipa madeni yako, lakini unashangaa mtu anainuka wala haujui ametokea wapi, anakupatia fedha na unamaliza madeni kwa urahisi sana. Kuna jambo ambalo lilikuwa ni gumu, ulikuwa hujui litaishaje hili jambo, unashangaa kuna mtu anainuka. Yaani unakutana mtu ambaye hata hujuani naye kabisa, lakini anakusaidia mahali pale. Maana yake nini? Maana yake ni mbingu yako iko wazi. Maana yake kuna mtiririko wa msaada kutoka kwa Mungu kila wakati. Haleluya, mtu wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu hiki cha Zaburi sura ya 78 mstari wa 23 mpaka 25. Zaburi 78 23 mpaka 25, Biblia inasema hivi: lakini aliyaamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni. Sikiliza vitu vizuri hivyo. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Unaona kitu kizuri. Maanake mbingu yako ikifunguka, mtu wa Mungu, haukosi msaada. Mahali penye njaa Mungu anaachilia chakula. Anasemaje? Anasema vitu maneno, lakini aliyaamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni. Maanake akafungua milango ya mbinguni. Ni nani? Mungu mwenyewe. Alipofungua milango ya mbinguni, anasema akawanyeshea mana. Mana ni chakula cha jangwani. Maana yake mahali ambapo hauna matumaini ya kupata chakula, uko jangwani. Kuna wakati mwanadamu anapitia wakati mgumu, ni wakati wa jangwa, ni wakati wa kudharauliwa, ni wakati wa kuteseka, ni wakati wa kuonewa, ni wakati wa kukosa thamani, ni wakati wa kukataliwa. Lakini wakati huo huo Mungu anaifungua milango ya mbingu, nayo inaachilia baraka, inaachilia kibali, inaachilia mana. Anasema akawanyeshea mana, yani wakala chakula. I say, akaifungua milango akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Unaijua nafaka ya mbinguni ni namna gani? Mbingu yako ikifunguka unapata upendeleo kutoka mbinguni. Unaijua nafaka ya mbinguni? Maana yake unakula vitu vya mbinguni, unapata msaada wa kimbingu, unakuwa unatembea kwa tofauti. Vile ambavyo walikuwa nakuona unakuwa ni tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Mbingu imefunguka. Lakini anasema mstari wa 24, mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliyewapelekea chakula cha kuwashibisha. Akala chakula cha mashujaa. Unajua mashujaa ni watu wakubwa, waheshimiwa. Kwa maana yake haijalishi umedharaulika kiasi gani, haijalishi unaonekana hauna thamani. Tena kumwambia mtu wa Mungu, yawezekana ipo changamoto inayokusibu mtu wa Mungu, unayenitazama, unayenifuatilia kupitia familia ya Promover Online TV, kupitia familia ya Mtu wa Habari Njema TV. Pengine kuna changamoto inayokusibu, pengine kuna jambo zito limekusibu na umewaza ni namna gani Mungu atakusaidia. Wewe omba mbingu yako ifunguke. Mbingu ikifunguka, utashangaa Mungu anaanza kubadilisha maisha yako. Kila ambacho hukuwa nacho Mungu anakupa. Wale ambao walikuwa wamekudharau lazima waanze kuonyesha, lazima waanze kukuheshimu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unamuona huyu mama Hana namna gani ile changamoto ya kutopata mtoto ilimuumiza sana, ilimtoa machozi mpaka ikafika mahali anadharauliwa. Kumbuka Penina alipokuwa na mdharau na kumcheka, ukiangalia ni Biblia tu imemtaja Penina, lakini yawezekana katika jamii wapo watu wengi waliokuwa na mdharau mama huyu, walikuwa wamemuona hana thamani, walikuwa wanamuona hana faida, lakini alipoenda mbele za Bwana akaomba mbingu yake ifunguke. Mbingu ilipofunguka, Mungu akaachilia Samueli mahali pale. Samueli alipokuja, Samueli hakuwa mtu wa kawaida. Ndio maana tunaona Samueli amekuwa ni mtumishi mkubwa, anafanya mambo makubwa. Heshima ya Hana ikarudi. Waliokuwa na mdharau sasa wakainuka mbele yake kupiga saluti. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako ikiwa mbingu yako itafunguka. Omba tu mbingu yako ifunguke, mtu wa Mungu. Tamani kutembea katika mbingu iliyo wazi. Omba Mungu akufungulie mbingu yako, mbingu zako zifunguke. Utaona mambo makubwa ambayo Mungu atayatenda juu ya kwako. Haleluya, mtu wa Mungu. Nikupe pointi nyingine hapa. Mbingu kuwa wazi maana yake nini, pastor? Mbingu kuwa wazi maana yake nini, pastor? Ni kupata msaada wa Mungu bila kuhangaika. Ni kupata msaada wa Mungu bila kuhangaika. Yaani mbingu yako ikifunguka, malaika wa Mungu wanapishana wakipanda na kushuka kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Kwa nini? Kwa sababu mbingu yako iko wazi. Tusome kitabu cha Mwanzo sura 28:12. Mwanzo sura 28 ule mstari wa 12. Biblia inasema hivi: akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Alipoota hii ndoto, mtumishi wa Mungu alipoiona ile ndoto, akaona ngazi imesimamishwa kutokea chini na ncha yake imefika juu mbinguni. Alichokiona ni nini? Akaona malaika wanapanda na kushuka. Hakuona malaika wanashuka na kupanda, bali wanapanda na kushuka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila mtu mahali ulipo, wapo malaika wa Mungu waliotumwa wakuhudumie, lakini kwa sababu mbingu yako imefunga, ndio maana malaika hawapandi, haipo connection, yani hakuna muunganiko wa wewe na mbingu na Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu mbingu imefunga. Malaika wakitaka kupanda wanakutana kizuizi. Yawezekana wapo watu wakuu wa anga wamezuia mbingu yako, wamefunga mbingu yako. Yawezekana ipo jeshi la pepo wabaya wamefunga mbingu yako, wamezuia mbingu yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, lazima uombe maombi ya kupasua anga. Mbingu lazima ifunguke, malango lazima yakifunguke. Mbingu ikifunguka, malaika wanapishana wakipanda na kushuka, wakipeleka mahitaji yako kwa Mungu na wanaleta majibu yako. Kupanda maana yake wanapeleka maombi yako, wanapeleka mahitaji yako, wanapeleka haja zako. Na kushuka maana yake wanaleta majibu yako, wanaleta haja ya moyo wako, wanaleta yale unayoyahitaji kutoka mbinguni. Natamani malaika wakapande na kushuka juu yako, wasipopishane, yani malaika wasitulie, wapande na kushuka kwa ajili ya kwako, wakikuhudumia, wakikusaidia. Natamani neema ya Mungu isimame juu yako, mbingu yako ifunguke, malaika wa Mungu sasa wapande na kushuka kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ndiyo mbingu iliyo wazi. Hiyo ndiyo mbingu iliyo wazi. Haleluya. Mtu wa Mungu, yawezekana uko mahali na unateseka, na umeteseka kwa muda mrefu, na umekuwa ukijiuliza ni nini hiki? Nataka nikwambie, adui kazi yake ni kuifunga mbingu yako ili usiweze kufanikiwa, ili usiweze kufika mbali. Yawezekana adui amefunga mbingu yako na umeshaelewa mbingu kuwa wazi maana yake ni nini.
Maana yake mbingu iliyofungwa, kama mbingu yako imefungwa, maana yake ni kinyume ya haya tuliyoyazungumza kwa habari ya mbingu iliyo wazi. Maana yake kama mbingu yako imefungwa, haupati msaada, haupati kibali, haupati baraka. Malaika wametulia, haupati msaada kabisa, hauoni mpenyo wa kiungu. Maana yake ujue mbingu yako imefungwa. Ikiwa maisha yako unatembea kinyume na haya tuliyoyazungumza kwa habari ya mbingu iliyo wazi, maana yake ujue mbingu yako imefungwa. Ni nini cha kufanya? Ni mbingu yako kuomba ifunguke. Ni kuomba mbingu yako ifunguke. Haleluya, haleluya. Ni kuomba mbingu yako ifunguke. Somo hili la mbingu, kutembea katika mbingu iliyo wazi, ni somo refu sana, na hii nimekupa tu kipande cha kujua mbingu iliyo wazi maana yake ni nini, na baadaye nitaendelea na hili somo. Nitakuwa nakuletea somo hili kwa kipande vipande, kwa vipande vipande, vipengele vipengele, ili uweze kuelewa vizuri. Usikae mbali na chaneli yetu ya Promover Online TV. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Lakini pia katika chaneli nyingine ya Mtu wa Habari Njema, usikae mbali nayo. Tafadhali subscribe, share, comment. Haleluya, haleluya. Na utakuwa karibu na hizi chaneli, na watumie watu wengine, watumie na watu wengine, na waombe wa subscribe ili kusudi kila kitu kinapowekwa uwe wa kwanza kukipata. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Yawezekana mbingu yako imefungwa, nami nataka niombe kwa ajili ya kwako. Mbingu yako iliyofungwa lazima ifunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nitakuombea maombi haya. Nitakuombea maombi haya. Lakini ukiwa ukihitaji maelezo zaidi, kujua zaidi, utanitafuta kwa namba yangu ya simu ambayo nitaenda kuhitaji hapo mwanzo. Ikiwa mbingu yako imefungwa, nami nataka niombe pamoja na wewe. Hebu fuatana mimi katika maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka na nguvu ni za kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninaomba kwa ajili ya baba huyu, ninaomba kwa ajili ya mama huyu ambaye mbingu yake imefungwa. Ninaomba rehema kwa ajili yake, ninaomba toba kwa ajili yake. Ni kweli amepitia changamoto nyingi, nao kwa sababu mbingu yake ilikuwa imefungwa, adui alikuwa amefunga mbingu yake. Nami naamuru leo mbingu yake ifunguke. Nafungua mbingu yake kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua mbingu yake kuanzia sasa, mbingu yake ifunguke, mbingu yake ifunguke kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mbingu yake ifunguke. Nafungua mbingu yake, nafungua mbingu yake kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua mbingu yake rekeshekeria bakasaka. Nafungua hiyo mbingu iliyofungwa, mbingu ya maisha yake, mbingu ya watoto wake, mbingu ya familia yake, mbingu ya watoto wake. Nafungua hiyo mbingu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafungua hiyo mbingu yake. Maadui wote na watesi wote waliosimama kwenye anga kufunga mbingu yake, kuzuia mbingu yake, ninapiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu. Watesi wote, jeshi la pepo wabaya, wakuu wa anga waliofunga mbingu yake, ninawapiga kwa jina la Yesu, nawapiga kwa jina la Yesu. Mbingu yake ilikuwa imefungwa kwa ajili ya watoto wake. Sasa mbingu ifunguke na apate watoto. Mbingu ifunguke na apate watoto kwa jina la Yesu Kristo. Ilikuwa imefungwa kwa ajili ya biashara zake, mbingu ifunguke, biashara yake ifanikiwe. Mbingu ifunguke kwa ajili ya familia yake, mbingu ifunguke kwa ajili ya ndoa yake. Na iombea mbingu yake, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mbingu funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka kwa ajili ya mama huyu, funguka kwa ajili ya baba huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Mbingu yako na ikafunguke. Ikiwa utahitaji maombi zaidi, ungehitaji tuombe zaidi, tupate muda mzuri wa kuomba zaidi, mahali popote uliko. Inawezekana umejua kabisa kwamba ni kweli mbingu yangu imefungwa, kwa sababu maisha haya ninayoishi sio ya mtu wa Mungu. Maisha ninayoishi sio ya mwana wa Mungu. Haya changamoto nilizo nazo sio sikupaswa niwe pitie changamoto hizi, ni kwa sababu mbingu yako imefungwa. Nami nataka nikwambie leo, mbingu yako ikafungue kwa jina la Yesu. Utanitafuta kwa namba yangu ya simu ya 076 99 31 130. Wewe ambaye uko taifa tofauti na Tanzania, uko nje ya Tanzania kabisa, anza na alama ya kujumlisha 255 76 99 31 130. Naitwa Pastor Paul Mussa Edward mtu wa habari njema. Tuko nchini Tanzania, Tabora, mji wa Nzega. Tuko mahali pale, tumeanzisha huduma mpya, madhabahu ya habari njema iko mahali pale kwa ajili ya kuwahudumia watu, na ikiwa tunao ujenzi wa madhabahu pale mji wa Nzega katika huduma yetu mpya ambayo tumeanzisha. Kwa hiyo kama utatamani kuungana na sisi katika ujenzi huo, unaweza ukatoa chochote kwa namna ambavyo Mungu wa mbinguni atakusaidia. Kiasi chochote, kama ni simenti, kama ni mabati, unatoa labda bati moja au bando au kiasi chochote cha fedha kwa ajili ya kutuwezesha ujenzi huo, au ni vyombo, tunaukaribisha sana. Pengine unataka tuchangie labda kinanda au kamera kwa ajili ya kwenda live katika ibada zetu ili upate msaada na wewe mahali uliko, tunaukaribisha sana. Kwa maelezo zaidi nitafute, lakini pia usiache kuchangia chaneli yetu pendwa Promover Online TV mahali ulipo. Promover Online TV imefanyika baraka sana kwenye maisha yetu. Promover Online TV imefanyika baraka sana, imetukutanisha na Mungu kabisa. Tumeona mambo makubwa kupitia Promover Online TV. Naomba mtu wa Mungu, hebu sasa hebu fanya chochote, changia sadaka yako ili Promover Online TV iendelee kuwa hai. Promover Online TV iendelee kufanya kazi, iendelee kusonga mbele zaidi na zaidi. Yapo mambo makubwa ambayo tunakusudia kuyafanya kwa Promover TV. Kipo vitu vingi vikubwa mno tunatamani kuvifanyike kupitia Promover Online TV. Kwa hiyo sadaka yako ya upendo kabisa kwa Promover Online TV, hiyo ndiyo itasaidia tuweze kufikia mambo makubwa, lakini tuweze kuufikia ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chochote ambacho uko nacho, una kiasi chochote, unaweza ukachangia kwa wiki, unaweza ukachangia kwa siku, unaweza ukachangia kwa mwezi, na yapo magrupu yetu ya kuchangia ya supporters. Unaweza ukasema na mimi nataka nijiunge kwenye grupu hilo, mimi nitakuwa natoa kiasi fulani kila wiki, nitakuwa natoa kiasi fulani kwa mwezi, au mimi kwa sasa hivi nina kiasi fulani nataka ni support Promover Online TV. Mungu wa mbinguni atakubariki mno. Nikutakie majukumu mema na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unahitaji maombi zaidi, nitafute kwa namba yangu hiyo ili tuweze kuomba zaidi kwa habari ya mbingu kufunguka. Lazima mbingu yako ifunguke. Tamani kutembea katika mbingu iliyo wazi. Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe na mkono wa Mungu usikupungukie. Mahali ulipo, mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe ukusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Amen.